Mahali hapa nami nimesimama kumshukuru Mungu kwa sababu amenitendea mambo makuu. Ilikuwa siku ya Jumatatu, mtoto wangu ghafla aliugua, ila yaani ugonjwa ulikuja katika hali ya mafua, tukachukulia tu kawaida ni mafua, lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda mtoto akawa anabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Macho akawa anaenda juu, hali halali, analia tu. Tukazidi kumsihi Mungu, tukamwambia Mungu, sisi hatutumii dawa, ni wewe peke yako, tunakuachia wewe. Lakini ilikuwa siku ya jana mtoto akazidiwa, yaani akawa anaangalia tu, haongei, hali. Ilipofika usiku mume wangu akaniambia huyu mtoto mpeleke kwa mtu wa Mungu, kwa sababu tulimuomba kutoka kwa Bwana, naye aliomba ukafunguliwa kupitia mikono yake. Nikawa nimemleta mahali hapa. Bahati nzuri nikakuta baba amekaa hapo kwenye sofa, nikawa nimemuelezea, akawa amemuita yule mtoto. Alipomwombea tu mwanangu akawa mzima.
Ulitoka saa ngapi huko ulikokuwa?
Nilitoka saa 4 za usiku, nikawa nimekuja mahali hapa, mwanangu akawa ameombewa akapokea uponyaji. Namshukuru.
Na ulifika saa ngapi?
Nilifika saa 5. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu mwanangu amemwepusha na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe na ushuhuda.
Amina.